Mchezo umemalizika, matokeo sio upande wetu, group linaendelea kuwa gumugumu hivi, unazungumziaje hilo?
Mimi niseme tu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mchezo umeisha salama salimini. Haikuwa bahati kwetu, tumetengeneza nafasi nyingi lakini mwisho siku hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia, na huu ndo mchezo wa mpira miguu una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Tumeshindwa leo nyumbani kwetu. Mimi na imani michezo inayofuatia kocha ameona mapungufu, atafanyia kuna michezo inayofuatia tutafanya vizuri zaidi inshallah.
Wewe ni shabiki mkomavu unayefahamu mpira. Kuna mashabiki wametoka wakisema bora Twiga Stars kuliko hili. Unazungumzaje?
Haya maneno ya mchezo mpira, ujue washabiki tunatofautiana, sawa. Kuna wengine wanaona timu inayoshinda ndio wanashabikia. Ujue zamani kulikuwa hakuna, walikuwa washabiki wengi walikuwa ni Man U, Liverpool, lakini siku hizi kuna Chelsea, kuna Man City, umeona? Kutokana na hali halisi baba anashinda, anafanya vizuri. Kwa hiyo tu Twiga anafanya vizuri sasa hivi, wanastahili kupongezwa na wako vizuri, na sisi hapa tulipofika tuko vizuri. Zamani ilikuwa kichwa cha mwendo wazimu hiki, ilikuwa anafungwa anavyotakiwa, lakini leo hii wanafanya vizuri. Kuna mechi wanashinda, wanafungwa, ndio mpira wa mchezo miguu huko hivyo.
Unaiona Tanzania kipenya kwenye grupu?
Ya, kama kocha atafanya marekebisho akienda kuchagua wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu. Ligi kuu ina michezo miwili mpaka sasa hivi, umeona? Lakini wachezaji wengine wamekaa benchi tu, kuna timu zao hawa hawaanzi, lakini mwisho wa siku na timu ya taifa wanaanza. Kwa hiyo kama kuna watu wamekalili, lakini akaenda kufanyisha wachezaji, akaenda kuwatafuta. Umeona? Umeona kina Kibu Dennis. Umeona? Kweli hawajacheza, lakini umeona soka ngede dakika chache ameonyesha nini anafanya. Mimi kwa upande wangu ndo mchezaji bora mpaka sasa hivi kwenye mchezo wa leo.
Kwenye mechi hii.
Yes. Na mimi hilo.
Asante.